Mjini Taveta, na leo hii nitakuwa naungana na wakuu katika sekta hii ili kuzungumza nao kuhusiana na swala hili zima, ili tuhisi kwamba hali iko vipi. Pengine karibu kwenye TV47 ukitazama kwenye runinga yetu pale, alafu tueleze pengine majina yako, alafu tueleze kuhusiana na reli hii.
Asante sana Julius. Leo tuko hapa kaunti ya Taita Taveta kumuunga mkono rais na pia watu wa hapa Taita Taveta kuifanya hii laini ya Voi Taveta ambao ni kilomita 129.6. Hii laini itaanza pale Voi ipite mitaa mingi hapa ya Taita Taveta County na kutakuwa na stesheni nne. Kutakuwa na stesheni Bura, Mwatate, Maktau na Taveta. Na ukicount ile stesheni ambayo tushajenga tayari ya Voi ambayo ni stesheni ya tatu kubwa Kenya ya SGR. Itakwenda iende mpaka boda yetu, mpaka wetu na Tanzania. Pale Tanzania kuna line kama hii ya MGR ambao line yetu hii ita connect na line ya Tanzania iende Tanga, Moshi mpaka Arusha kama ilivyokuwa zamani. Hii ni line ya zamani sana na ni line kubwa sana ya kihistoria ya Kenya. Ilitumika wakati wa ukoloni. Ni line ambayo ilijengwa mwaka 1910. Ni line ya zamani sana na hususan na la muhimu zaidi, hii ndio kipande cha mwisho cha reli ya zamani, yani MGR, kuwa rehabilitated. MGR ina kilomita 2300 Kenya, yote tumerehabilitate. Kuangalia zile za Nanyuki branch line, zile ambazo ziko Uplands Longonot, zile za Malaba, hizi za Mombasa kwenda mpaka Nairobi, na ya mwisho ilikuwa ambayo haijafanywa ni hii line ya Voi Taveta, na leo tuko hapa kuhakikisha kuwa hii last mile ya mwisho as the branch line itamalizwa.
Pengine mtaifanya kwa gharama za shilingi ngapi na pengine manufaa yake ni gani kwa mwananchi?
Manufaa yake ni makubwa sana kwa wananchi. Hapa tuko katika kaunti moja ya kilimo. Kuna kilimo kikubwa sana chaendelea hapa Taita Taveta. Jambo la pili, pia tuko katika kaunti ambao kuna madini mingi sana ambao hii serikali ya President William Ruto imepatia kipaumbele mambo ya madini. Hivyo hivyo pia ni kaunti ambao usafiri wa watu ni jambo kubwa sana. Wale watu ambao wako kule mwisho Taveta wanakuja mpaka huku Voi, wale ambao wako Mwatate wataka kwenda Wundanyi, na umeona kuwa serikali imepatia kipaumbele sana katika hii kaunti ya Taita Taveta mambo ya infrastructure. Sasa hii tunazungumza, rais yuko pale Mto Magodi ku launch barabara ambayo inafanywa. Kuna hapa reli tunataka kufanya, so hii reli itaendeleza uchumi mkubwa sana. Hizi agricultural produce ambazo zinatoka sehemu hii zinaokwenda Tanzania, zinaokwenda Nairobi, zinaoshuka chini Mombasa, zitaenda kusafirishwa na hii reli. Haya madini ambayo ni high valued and precious goods yataweza pia kusafirishwa na hii reli, na pia watu wanaotoka hapa kwenda Tanga, watu wanaotoka hapa kwenda Nairobi, watu wanaotoka hapa kushuka chini kwenda Mombasa wataweza kusafirishwa na hii reli. Kwa hiyo benefits ambao zitaletwa hapa ni kubwa sana, not only kwa Taita Taveta but kwa mkoa wa Pwani na kwa ndugu zetu, majirani zetu wa Tanzania.
Na pengine mnakadiria kwamba mkandarasi atachukua muda gani kukamilisha mradi huu?
Mkandarasi ameanza tayari, hivi tunavyozungumza tume hand over site kwake mwezi uliopita ambao ni mwezi wa March. Within one month ameshafanya kilomita 7 ya hii reli. Kwa hiyo anaenda haraka sana, anaenda haraka sana, na tuko na imani by June mwaka ujao, yani mwaka 2027 itakuwa hii line imeisha. The first phase ambao tutaweka hii line na tutaweka stesheni nne ambao tayari nimeshazitaja pale Bura, Mwatate, na hapa Maktau na kule mwisho Taveta.
Jambo la pili, phase 2 ya hii project ni kuwa pale Voi tunataka kuweka ile tunaita transshipment hub. Transshipment hub yamaanisha yale mizigo yanayokuja na SGR yatawezwa kupakiliwa katika MGR na yaje mpaka hapa. Yale ambayo yanatoka Mombasa ama Malaba ama kokote kwingine na MGR yatakuja na MGR moja kwa moja, manake sasa line itakuwa direct. Lakini pia tunataka kuweka ile transshipment hub kwa yale mizigo yanayokuja na SGR ambayo ni hii line ya kisasa. Na pale Taita Taveta tutaweka cargo handling yard ambayo yale mizigo yote yakija, kutakuwa na sehemu ubavuni kabla hujafika pale Tanzania, tutaweka yard ambao utaweza kuweka makasha yote na mizigo yote ya loose cargo for further transshipment to Tanzania.
Naam, shukrani sana kwa muda wako kupata muda kuzungumza na TV47 kutueleza hayo yote.
Sawa, asante sana.
Asante. Naam, ukisikia basi ni baadhi ya kauli kuhusiana na mradi huu wa reli kutoka eneo hili la Voi hadi Taveta, eneo la Holili. Naregesha usukani kwako studioni, tukiendelea kufuatilia hafla hii tukimsubiri Rais William Ruto wakati wowote aweze kutua hapa kwa ajili ya uzinduzi. Kwako studioni.